Ni 6:126 kakangu. Kakangu mzuri sana.
Wa muno Ngai amũrathime na atuĩke mũithĩramu enyihie kũrĩ watho wa Ngai.
Ni mundu wa bata muno uyu.
Ehe.
Waje na ciũria njega muno.
Ehe, nasemaje?
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyaje? Basi patie microphone. Koguo Uithiramu niguo njĩra. Ti dini ciothe nĩ njĩra. Uithiramu niguo njĩra ya Ngai waku. Uislamu ndio njia ya Mola wako, sio kila dini ni njia. Uislamu unaambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, na hakuna dini nyingine imetajwa kwa jina kwa vitabu vingine, hakuna. Ni Uislamu peke yake.
Lakini wakati nasoma Biblia, Yesu alisema yeye ni njia,
Naam. Naam. Hakusema yeye ni dini.
lakini zimesema dini ni njia
Dini ni njia.
na Yesu.
Sikiza, Yesu ni njia, lakini Yesu njia yake sio ile ya dini. Ni sawasawa mwalimu ni njia. Mwalimu ni njia ya mtoto wako ili aelewe, kwa sababu unachukua mtoto unampelekea mwalimu, mwalimu anakuwa njia ya kumfunza ule mtoto aende klasi hiyo ingine. Yesu ni njia, Musa ni njia, Ibrahimu ni njia, Muhammad ni njia, kwa sababu anakufunza umjue Mungu, lakini dini ndiyo njia ya kukufikisha kwa Mungu, kwa sababu dini ndio iko na sheria na hukumu. Yesu ni njia kwa sababu ni mwalimu anafundisha. Tena hafundishi njia yake, anafundisha njia ya Mungu. Na njia ya Mungu ndio dini ya Mungu, na hiyo dini ya Mungu ndio Uislamu. 14:12 kitabu cha Marko. Kaka yetu mzuri huyu. Wewe ukisilimu utakuwa kijana mzuri sana. Sikiza hiyo moja.
Sikia hiyo moja ndio ya mwisho ama?
Ndio ya mwisho, ndio tuwahi pia magharibi pamoja kwa jamaa.
Inasema hivi.
Time nayo inakimbia sana. Alafu kesho jiandae na maswali yako yote yale unafaa kuuliza kuhusu Uislamu na nini. Kuuliza ndio kujua. Msomee baba.
Inasema hivi.
Naam.
Andiko la mwisho linasema hivi, hata walipofika, ngoja nirudie tena. Hata walipofika wakamwambia, Mwalimu, wajua kuwa wewe mtu wa kweli,
Mwalimu, wewe Yesu unajua ni mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
wewe hujali cheo cha mtu, maana hutazami sura za watu,
maana hutazami sura za watu, lakini katika ukweli
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
unafundisha njia ya Mungu. Sio wewe ndio hiyo njia ya Mungu, unaifundisha njia ya Mungu. Mpe maiki. Yesu alikuwa akifundisha njia ya Mungu, ambayo hiyo njia ya Mungu ni Uislamu. Hakuna dini nyingine imetajwa kama njia. Uislamu peke yake duniani ndio umetajwa ndio njia ya Mungu, hakuna ingine.
Lakini labda unaweza nisaidia.
Naam baba.
Kuna mahali Yesu alisema mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Kabisa. 14:6 Yohana, msaidie hiyo haya. Naona anaitafuta sana.
Unajua njia ni dini. Kwa hivyo hapa tukiweka dini ni mzuri, tuiweke hapa.
Mwake tu. Somee namna ilivyo ndio tumuelezee vizuri aelewe.
Uelewe vizuri.
Kabisa.
Uko mzuri sana kakangu.
Na Mungu akubariki.
Mtu mwema. Inasema hivi. Inasema 6. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ila kwa dini ya mimi.
Mpatie microphone. Mpe microphone. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na njia ni dini, ila kwa dini ya mimi. Maana yake Yesu alikuwa na dini, na dini yake Uislamu, na Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Maana yake lazima ufuate huo Uislamu, usamfuata Yesu, kwa sababu Yesu anatoa maneno ya Mungu, na hakuna dini nyingine iliyotajwa isipokuwa ya Uislamu. Sasa the choice is yours. Ni wewe uchague kama utakuwa Muislamu ama hautakuwa. Wala hakuna mzigo. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu Mungu kazi yake ni kuumba, sio kuzaa kama binadamu. Wala Mungu sio wawili au watatu ama wanne, ni mmoja peke yake. Na mitume wote unawakubali wametumwa na Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na unakubali Yesu pia sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Musa sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ibrahimu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Wale ni mitume wa Mungu.
Mungu yuko mbali na hayo, yeye hazai wala hazaliwi. Sisi ni viumbe wa Mungu, tumeumbwa na Mungu. Unakuwa Muislamu kaka.
Nafikiri
Amesemaje?
ndio hivyo.
Uko tayari?
Amesema bado atakuja kesho.
Oh. Haya. Basi kwa ajili ya time huyu kaka atakuja naye kesho, na kesho usionje, kesho usionje.
Patia huyo mwingine.
Akuja kesho akiwa soba kidogo.
Rucio ndukananyue kindu njohi ti njega na niguo ndĩrakũrũma. Rũciũ ũgoka wĩ fresh wega nĩguo twarie kwanjia thaa 10 twĩ haha Ngai enda. Tugaga insha Allah, insha Allah nĩ Ngai enda. Ngai enda kwanjia thaa 10 twĩ ho haha rũciũ. Koguo ũkoria kĩũria wĩ fresh, ũrĩa ũrona mũndũ ũyũ wa nduthi e fresh aroria kĩũria gĩake na akamba gũthikĩrĩria wega mũno akamenya nĩ atĩa. Koguo rũciũ ũgoka tene mũno ũtakundĩte onake. Nĩngakũgũrĩra iria ũnyue iria. Ndũkanakunde onakĩ ũhoro wa cohi tigana natuo. We mũndũ mwega mũno kana ũnyue to gacai ũtigane na kĩrĩa.
Ona tuirio twega.
Koguo twarĩkĩrĩria hau, tumemalizia hapo mpaka hapo kesho inshallah. Kuanzia wacha tutaangalia, kwa sababu nimesikia watu wengi wamesema saa 8:30 tuwe tusafika, tutajaribu inshallah.
Saa 8:30 mapema.
Moyo wake mimi naona anataka kuwa Muislamu. Mimi nisamwangalia kabisa ni vitu mbili tatu hivi, lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe hidaya, ampe Uislamu, amfungulie kifua chake Uislamu. Watu wengi wanaupenda sana Uislamu. So kesho inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa na tujaribu kufuata sheria ambazo tunaambiwa. Kuvaa mask ni vizuri, unajikinga, na pia mask inazuia vitu mingi sana, vumbi na nini. Hata wewe ukivaa inakusaidia. Hii magonjwa nyingi, airborne disease inazuia vitu kama hizo, na usafi, uwe na usafi vizuri namna inavyotakana. Na mwalimu wangu nadhani utamalizia.
Na haya anakula, akikula chakula ananawa mkono.
Naam.
Chochote anakula ananawa mkono.
Kabisa.
Ndio mambo iwe sawa sawa.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka hapo kesho inshallah tutapatana.